Mardhiya Online TV.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Mardhiya Online TV. Ukweli umedhihiri na mimi hupendelea kusema umedhihiri kweli. Karibu katika kipindi chetu cha Hadiyatun min Allah, kipindi ambacho tunakuwa tunazungumzia masuala ya tiba sahihi, tiba za kisheria, tiba za kisunna. Wa kuongozea kipindi si mwingine ila ni mimi ndugu yenu katika iman Saleh al-Barawi, kijana wa tamaman. Siko peke yangu, bali leo tunaye kama kawaida Sheikh Salim Mardhiya kutokea pale Shifa Herbalist Clinic iliyopo Amani, Uelezo, Zanzibar, Tanzania. Halikadhalika tunaye Sheikh Sultan Al-Mindhiri ambaye amealikwa hapa na Sheikh Salim Mardhiya katika kipindi cha leo. Kwa hivyo hao ndio ambao tutakaokuwa nao kwa siku ya leo biidhnillah tabaraka wa taala. Kwa hivyo mtazamaji wetu mpendwa, kaa mkao wa kula, kaa mkao wa kuweza kusikiliza mambo ambayo yatakayotoka hapa moto moto kutoka kwa mashehe wangu wawili ambao wako tamaman kabisa. Lakini awali ya yote tuwape fursa waweze kusalimia, alafu tuendelee. Karibu Sheikh, karibu Sheikh. Naam.
أحييكم بالتحية الإسلام، تحية المباركة، وهي السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وشفيعنا ومعلمنا ومولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم المبعوث إلى الأحمر والأسود، هو سيد الخلائق والبشر، هو سيد الجن والإنس، هو سيد العرب والعجم، هو سيدنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة ودعا الظلم وجاهدوا في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وصلوات الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikumus salam.
الحمد لله رب العالمين. يا رب يا رب ارزقنا رضاك واغننا بفضلك عمن سواك، واحشرنا في زمرة حبيبك ومصطفاك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى، يا سيد العقلاء ويا خير الورى، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
Allahumma salli wa sallim.
وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Subscribe mtazamaji mpendwa wa Mardhiya Online TV, na vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa kile ambacho kitakachotumwa uweze kukipata katika hali ambayo iliyokuwa tamama na nzuri kabisa. Bila shaka viashiria mukaddima kwa jamu tunahitaji mukaddima. Hii mukaddima utangulizi kwa mukaddima, mukaddimani.
مقدماني. أيوة.
Hakika umeanza kusikia mukaddima au mukaddimani ilivyokuwa inavyozungumzwa, kwa hakika ni vitu ambavyo vinavyotaka kuja hapo baadaye ni vizito zaidi, kwa sababu mukaddima tayari umeshaanza kujitosheleza. Je, hiyo mada itakuwa vipi? Nisipoteze muda, mada yetu ya leo tutazungumza kuhusiana na masala ya sihiri, lakini zaidi tutamtizama huyu Namira binti Iblis.
سحر.
Ni nani huyu Namira binti Iblis na vipi kuhusiana na sihiri? Moja kwa moja Sheikh utufungulie Sheikh Salim Mardhiya, alafu baadaye tumpe tena fursa Sheikh Sultan al-Mindhiri Kuweza kutuelezea ni nani namira na nani sihiri.
Asante watamaman na asante ndugu mtazamaji wa Mardhiya Online TV.
Naam.
TV yako bora inakupa vitu kwa wakati, na inshallah Mungu atupe nguvu kukupeni vitu. Hii iwe ni sadaka yetu kwenu, na nyinyi mtuombee dua tuendelee na sadaka hii mpaka siku ambayo tutaingia makaburini kwetu.
Amin ya rabbil alamin.
Alamin.
Hakuna kitu kibaya kinachomaliza ulimwengu na watu kama uchawi.
Naam.
Hakuna kitu kibaya kinachowamaliza walimwengu na watu katika ulimwengu huu kama uchawi.
Tayyib. Naam.
Tukisema sihiri, maana yake uchawi.
Naam. Tayyib.
Umenifahamu eh? Na sihiri ina maana kubwa moja.
Tayyib. Naam.
Sihir yani sawa na kumtoa mtu katika mahala pazuri kumpeleka katika mahala pabaya.
Tayyib.
Maana ya sihiri ni kuweza kumfanyia mtu jambo likamuondosha katika jambo lolote zuri, ikiwa ni mawazo yake mazuri ukampeleka kwenye mawazo mabaya, ikiwa ni kazi yake nzuri ukampeleka katika kazi mbaya, ikiwa ni fikra zake nzuri ukamuondosha katika fikra ndani ya akili yake ukampeleka katika fikra mbaya.
Naam. Naam. Tayyib.
Ndio maana ya uchawi, na ndio maana umekatazwa.
Naam. Tayyib.
Unifahamu eh? Umekatazwa kujifundisha tu uchawi ni haramu,
Naam.
sio kuufanya ile tayari umekwenda kwa mtu sahir au mwalimu ambaye anatengeneza na kuwafundisha watu uchawi, ukaenda na wewe ukajiunga katika darsa ya kujifundisha uchawi, ni haramu.
Tayyib. Naam.
Mungu amekataza.
Tayyib.
Wama anzala ala almalakaini bibabila Haruta wa Maruta wama yuallimani min ahadin hatta yaqula. Waliletwa wamalaika wawili, ni mtihani kwetu, wakawa wanafundisha watu uchawi hawa Haruta na Maruta, lakini waliofundisha watu uchawi ni majini. Wama kafara Suleiman, hakukufuru Nabiyullahi Suleiman, walakinna shayatina kafaru, lakini mashaitani ndio waliokufuru. Kwa nini walikufuru? Yuallimuna nnasa sihr, kufuru yao ni pale walipowafundisha watu uchawi. Tizama, ina maana mwalimu akikufundisha uchawi kakufuru.
Tayyib.
Leo watu wanafundishwa uchawi na bibi zao, wanafundishwa uchawi na majirani zao, wanafundishwa uchawi na watu wa karibu, wanafundishwa uchawi na watu maalum ambao wanachukua vitabu hivi Sihirul Madhi ala Shayatini na hivi vitabu vya ghazal na vitu vingine matalasim, na kuwafundisha watu uchawi. Sihri ni haramu.
Naam. Tayyib.
Walilaaniwa mashaitani waliofundisha watu uchawi. Mungu asema walikufuru, hao ni makafiri.
Naam.
Kwa nini makafiri? Yuallimuna nnasa sihra, walikuwa wakifundisha watu uchawi.
Naam. Tayyib.
Lakini wama yuallimani min ahadi, walikuwa hawamfundishi mtu yoyote, hata yaqul, mpaka wanamueleza maneno kabla ya kumfundisha. Innama, hakika ya huu uchawi kujifundisha, nahnu fitna, ni ubaya, ni fitna, ni matatizo.
Tayyib. Naam.
Fala takfur, usijifundishe uchawi utakuwa umekufuru. Ndio maana yake ya aya.
Tayyib.
Sasa kujifundisha tu uchawi ni ukafiri, ni kufuru. Hakuna mahala tumetakiwa eti sisi tujifundishe uchawi. Mtu yoyote anayekwenda kwa kuhani au anakwenda kwa mwalimu wa kufundisha sihiri akajifundisha kwa vitabu vilivyokuwa vimelaaniwa na Mwenyezi Mungu, basi ni kufuru kubwa sana. Sasa ikiwa kujifundisha ni kufuru, je, kufanya uchawi itakuwaje? Wameangamia wachawi. Na siku zote wachawi hawafanikiwi ikiwa mtu unayefanyiwa uchawi una istiqama ala din, istiqama, msimamo katika dini yako, ukafuata sharti za dini, ukakaa katika nyiradi adhkari sabaha wal masaa, hakika uchawi utakuwa la yuflihu sahir haithu ata.
Haithu ata.
Mchawi hawezi kufanikiwa ikiwa wewe unayefanyiwa uchawi uko madhubuti, uko strong kwa ibada, sio nguvu za kwenda kubeba chuma, mchawi atakupiga tu, wala sio nguvu za kwenda kukimbia baharini, mchawi atakuumiza tu. Lakini ukiwa strong katika ibada, hutetereki sikulia sikushoto, umekaa katika istiqama ala din, basi mwanga hawezi kufanikiwa kukuroga wala kukupata wala kukutupia sihiri wala kukuumiza katika ubaya wa uchawi. Uchawi, sihiri, maana yake kumtoa mtu katika mahala pazuri kumpeleka mtu katika mahala pabaya. Hii ndio maana ya sihiri.
Asante sana Sheikh Salim Mardhiya kwa kutufafanulia na kutueleza maana ya sihiri, na kwa kweli tumeshaanza kuelewa kwamba atakayefanya uchawi atakuwa amekufuru. Mambo mazuri na mambo ni moto kama nilivyokujuza hapo awali, yanaendelea. Naam, Sheikh Sultan, Tumemsikia Sheikh Salim Mardhiya ametueleza maana ya uchawi na yule atakayefanya kwamba amekufuru.
Naam, ndio,
Sasa kwa upande wako wewe, nataka nikuulize kama hivi, huu uchawi ambao aliozungumza Sheikh hapa alotuanzia umegawika katika sehemu ngapi?
bila shaka. Naam, naam, ndio, naam, naam, naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile namshukuru Sheikh Salum Mardhiya na bila shaka Alhabib Saleh Albarawi wa tamaman wa pamoja leo katika channel adhim ya Mardhiya Online TV.
Naam. Tayib. Ahlan wa tamam.
Inshallah Mwenyezi Mungu atupe wepesi.
Amen.
Kheri kama hizi zinazopatikana watu wanazitafuta, lakini leo kupitia YouTube imekuwa ni asbabu watu wengi kufaidika, sio katika nchi yetu tu, watu mbalimbali duniani.
Naam. Tayib. Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu inshallah atujalie kheri, amjalie kheri Sheikh Salum Mardhiya, watu wafungukiwe kutokana na dua zake na dua zao vile vile watufanyie na sisi.
Amin. Amin. Amin ya Rab. Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu inshallah atupe salama.
Amin ya Rab.
Sheikh Salum kamaliza katika masuala ya uchawi, kwa sababu hakuna kitu kibaya.
Naam. Tayib.
Mwenzako ana hili, Mwenyezi Mungu kampa ni neema, wewe ukaona la asikae katika njia hii, ukahusudu nafsi yako kwanza, kwa sababu Mtume anasema husda ni maradhi, uchawi ni maradhi vile, kwa sababu unaghadhibika, unapata tabu ndani ya moyo.
Naam. Naam. Tayib. Naam.
Sasa ukaona huyu mtu kapata, Allah kampa, nimtoe katika njia hii ende katika njia nyingine.
Naam.
Shekhe kasema kwamba uchawi ni kumtoa mtu katika neema yake na kumpeleka katika njia ambayo si yake.
Naam.
Hii ni kufuru kama alivyosema Sheikh Salum Mardhiya, Allah ametueleza ndani ya Qur'ani. Uchawi upo wa aina nyingi, uchawi upo wa aina nyingi, lakini aina kubwa ambazo watu wanazitumia ni uchawi wa sarfu na uchawi wa atfu.
Naam.
Uchawi wa sarfu ni uchawi sarfu shay'in an haqiqatihi ila ghairihi, ndo hii Sheikh Salum aliyoielezea, ni kumtoa mtu katika njia moja na kumpeleka katika njia nyingine.
Naam. Naam. Tayib.
Huo ndio uchawi mkubwa ambao leo unatumika na watu wanarogana kupitia njia hiyo.
Naam. Tayib.
Ukiweza kushika uchawi wa sarfu, njia hii kubwa ya sarfu, ili watu wasitolewe katika neema zao.
Naam.
Mtu ana mali lakini anatolewa katika mali yake, anakwenda kwenye ufukara. Mtu ana ilmu nzuri anapigwa, halafu anakwenda katika ubabaishaji, manake hana kitu tena. Mtu ni doktori mzuri, mtu alikuwa anasoma Qur'ani vizuri, anaadhini vizuri, bosi mkubwa, lakini fitna na sihri inapita, watu wanaanza kuharibikiwa. Kwa hiyo Alhabibi, katika maana, katika aina za uchawi kubwa mbili ambazo zinatumika duniani ni huu uchawi wa sarfu na uchawi wa atfu, uchawi ambao vile vile unapiga sana katika mwili.
Naam. Tunapozungumzia swarfu na atfu ni nini maana yake?
Sarfu maana yake ni ule mbadiliko.
Naam.
Ndo shekhe akasema kwamba unamtoa mtu, ndo yale mabadiliko tayari, kwamba mtu aharibikiwe kutoka katika lile alilokuwa nalo.
Naam. Tayib.
Mfano ana afya nzuri, ukampeleka katika maradhi.
Tayib.
Mfano ana mali, ukampeleka katika ufukara.
Naam. Naam.
Chochote alichokuwa nacho Allah alichomruzuku, wewe ukaitizama neema yake kwa jicho baya, akaharibikiwa mtu yule. Hii ndo uchawi wa sarfu.
Naam.
Na uchawi wa atfu, huu ni uchawi mbaya pia wa aina ya pili ambayo kubwa watu wanaitumia.
Naam.
Uchawi huu ni wa mtu kutaka jambo ambalo halipo katika neema yake. Mfano mimi Allah hajanipa mali, lakini nimehangaika kazi zangu za kawaida, nafanya biashara sipati, nikaona niende kwa kuhani, kwa mchawi.
Naam. Naam.
Yule mchawi akafanye mambo sasa, anikabidhi jini baya ili lisababishe mimi kupata mali, lisababishe mimi kujua jambo fulani, lisababishe mimi kupata neema fulani ambayo sikuipata kwa njia ya haki, nimeipata kwa njia ya uchawi, kufuru.
Batil.
Mnifahamu vizuri eh? Kwa hizi aina mbili kubwa ndo zinatumika leo.
Inshallah. Asante sana Sheikh Sultani Al-Mindhiri kwa kuweza kutufafanulia maana za uchawi, na tunaendelea alhamdulillah, miamba imekutana hapa katika hali iliyokuwa tamaman kabisa. Naam Sheikh, tumeshasikia hapa maana ya aina za uchawi. Sasa tunataka utuambie katika huu uchawi dalili zake na athari zake kwenye huu uchawi. Karibu sana Sheikh.
Mada ya uchawi ni mada pana mno, hatuimalizi leo katika dakika zetu hizi 20 22 za YouTube watu wapate kuona.
Naam. Ndio. Tayib, naam.
Tutaianzaanza tu, lakini tutaiendeleza.
Naam.
Mada pana mno.
Hakika kabisa.
Athari za uchawi, Allahu akbar, nyingi mno.
Naam. Tayib.
Nitazitaja tu chache ili upate kutizama, je, zimekufika hizo?
Naam.
Kama zimekufika hizo, basi ujue uko katika hatari kubwa sana kama hujatafuta tiba mapema.
Naam. Tayib.
Lazima mtu aliyerogwa atafute tiba, na lazima mtu ambaye anataka kuchukuliwa, maana tutambue kwamba kuna uchawi wa mtu kurogwa.
Naam.
Naam.
Akapigwa, mambo yakaharibika, yakavurugika, ups down, chini juu.
Naam. Tayib. Naam.
Ulikuwa na kazi nzuri, sasa hakuna mtu anakutaka katika kazi wala biashara yake.
Naam.
Ulikuwa una jina, unatambulika, unaheshimiwa, lakini ukienda pahali sasa watu wanakuona kama kinyago.
Naam.
Huu uchawi, umepigwa sihir.
Naam.
Hii inaitwa sihir ghurur dunia, sihir ya kuhangaika katika dunia.
Naam.
Maana kila unalolishika lazima liharibike.
Ndio.
Na ukiingia katika biashara ya watu walikuwa wanafanya inakwenda vizuri, ukitia tu mkono wako biashara ya watu inaharibika kwa sababu ushapigwa sihiri.
Naam. Tayib.
Huu uchawi mbaya. Kuna uchawi mwingine sasa, mtu anakwenda kutafuta mali, anakwenda kwa waganga wa kishirikina.
Naam.
Niko tayari hata kumtoa kafara mwanangu, aliwe nyama aliwe damu na majini, mradi tu mimi nipate utajiri.
Allah akbar.
Uchawi pia.
Tayib.
Niko tayari kumtoa mke wangu, kumtoa mume wangu. Watu wanawatoa waume zao. Siku moja nilialikwa Oman katika sehemu moja inaitwa Zaiba kwenda kufanya dua kwa mtu. Tumeingia ndani tena, nakumbuka nilikuwa na Sheikh Sultani Al-Mendhir, miaka imepita kama nakumbuka hiyo.
Masha Allah.
2011.
Naam.
2011.
Tayib.
Tumeingia ndani ya nyumba, tunamkuta mzee kanyooka, kapooza mwili. Yule mzee tajiri ana mali,
Allah.
Naam.
aliyetuita tukamfanyia dua ni mtoto wake.
Naam.
Tunafika ndani tunakuta alama tu sihria ziko kwa mama ambaye ndio mke wa yule mzee, ndiye aliyemweka mumewe kitandani. Sema uchawi huo, kampiga ili afe, tayari keshaandika zile mali kwamba atakapokufa huyu nazirithi mimi zile mali.
Tayib. Naam.
Watu wanauana kwa uchawi kwa sababu ya nini? Ya mali. Sasa wengine wanakwenda kwa waganga wa kichawi. Ukifika kwa mganga mshirikina, mganga kuku, mganga asiyemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, mganga yuko tayari kwa lolote ili mradi tu akuletee husda. Hapo mganga anakuambia lete mtoto wako mchanga, au mtoe jirani yako, au mtoe mume wako, au mtoe mke wako. Hapo utajiri utaupata. Mtume anasemaje kuhusu kwenda kwa waganga?
Allahumma salli wa sallim.
Tutaiendeleza hadithi maalum katika mada ya pili ya uchawi inayokuja inshallah.
Kwa hakika ni kweli, na hata mimi vile vile naona hii mada ndio tumeianza na ni tamu sana. Kwa hivyo tutaendelea nayo mtazamaji katika kipindi kinachofuata. Kilichobakia sasa tupate nasaha kwa neno moja moja kutoka kwa masheikh tupate kufunga kipindi. Naam. Tunaanza na mgeni Sheikh Sultan.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Uchawi ni mbaya ndugu yangu, kwa sababu ni amalun yuqrabu fihi ila shaitan wa dhu muawanatin minhu, ni jambo ambalo lazima mtu awe karibu na shaitani. Uchawi mwalimu wake ni shaitani. Sheikh amepitia aya 102 katika sura al-Baqara, wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru.
Naam.
Kwa nini? Yuallimuna an-nasa sihra. Kwa hiyo huwezi kufanya uchawi, lazima umfate shaitani na sio Allah. Kwa hiyo tuache uchawi, tumfate Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na darsa kama hizi zitakuwa zinawatoa katika njia hiyo mbaya.
Insha.
Mwenyezi Mungu inshallah atupe salama.
Amin ya rabbal alamin. Naam Sheikh Salim.
Chukua ikiwa umehusudika, umepigwa uchawi, umefanyiwa sihiri, mambo hayaendi, unakuta vitu vinakwama kwama tu na ulikuwa salama mwanzo.
Naam.
Chukua maji ya kisima, chukua maji ya pango, chukua maji ya umande, chukua maji ya bahari, chukua maji ya Zamzam, changanya pamoja, kisha yapige kisomo kizito cha Ayatul Hirzi katika Qur'ani.
Naam.
Ziko vitabu vinaitwa Mukhul Ibada, tafuta hivi vitabu, kuna Ayatul Hirzi ndani yake. Zisome zile aya ukiwa unayapuliza yale maji, halafu kunywa mengine jipake, utakuwa umelivua vazi la sihiri ulilopigwa nalo wewe mwenyewe kabla ya kwenda kwa mtu yoyote. Lakini yakiwa mazito, kufuli zake ni nzito, zimetiwa na funguo, zimetupwa, mambo yako hayawi. Watafute watu wa ruqya upate kusomewa, mambo yatakwenda tamaman kabisa.
Mambo yatakwenda tamaman kabisa, na watu wa ruqya si wengine, tafuta wote, lakini mimi zaidi napendekeza mkutane na Sheikh Salim Mardhia kutokea pale Amani Welezo, Shifa Herbalist Clinic, na vile vile Sheikh Sultan Al-Mindhiri ambaye kwa niaba ya Sheikh anapatikana.
Anapatikana daula dunia nzima, lakini yupo Zanzibar, na inshallah ukimtaka naye tuko pamoja, tutafanyiana kazi ya kuweza kuwatibu watu.
Fuatilia katika kipindi kinachofuata ambapo tutaendelea zaidi na mada hii ya uchawi, kwa sababu hata yule Namira binti Iblis hatujamgusa kwa mada namna ilivyokuwa ime tamaman kabisa. Kwa hivyo hatuna la ziada, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jal, pamoja na kuishukuru crew ya Mardhiya Online TV kuanzia kwa mpiga picha wetu mahiri kabisa, naye si mwingine isipokuwa ni Bwana Abdullah, lakini maarufu anajulikana Bwana Dula. Asante sana. Halikadhalika director au mwongozaji wa matangazo haya naye si mwingine isipokuwa ni Mani from Zenji.
Kwa hakika kuhakikisha kwamba picha zinakwenda vizuri na mambo yanakwenda sawa bin sawia, ni yeye huyu. Kwa hiyo mambo yako sawa. Vile vile siwezi kuwasahau mashehe wangu hapa. Mgeni wetu leo Sheikh Sultan Al-Mindhiri ambaye amealikwa na Sheikh Salim Mardhia, asante sana.
Afwan.
Asante sana vile vile Sheikh Salim Mardhia kutokea pale Shifa Herbalist Clinic iliyopo Amani Uelezo, Zanzibar, Tanzania. Usikose kusubscribe katika peji yetu Mardhiya Online TV, vile vile kubonyeza alama ya kengele. Aliyekuongozea matangazo haya si mwingine isipokuwa ni mimi ndugu yenu katika Iman Saleh Al-Barawi, kijana wa Tamaman. Tukutane mara nyingine, tuseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ila liqa.
Watamam. Wa alaikum salam wa rahmatullah wa ila liqa.
Mardhiya Online TV.